Hello na karibu Bongo Digital kwa update zote ambazo zime make headlines katika mitandao ya kijamii, na hapa huwa tunaziita touchline kutokea hapa Bongo Digital. Mimi ni Voice of Siraji, ni Mr. Hello again. And of course tumeshuhudia kwa miaka kadhaa nyuma uongozaji wa video hapa nchini kutokuaminiwa na wanamuziki wetu katika kuongoza video zao. Na kisha wanamuziki hao kutafuta waongozaji toka Afrika Kusini, Nigeria na kadhalika kufanya nao kazi kwa maana ya videos za kazi zao, hususan ni wasanii wa Bongo Flava. Hata hivyo hali hiyo bwana kwa miaka ya sasa imepotea na waongozaji wa video maarufu nchini ambaye ni mbobezi katika masuala hayo Hanscana amelithibitisha hilo akieleza kwamba kwa sasa Tanzania pia ina waongozaji wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa na pia wanamuziki wetu wanawaamini, akiwataja waongozaji kama Ivan pamoja na Kenny. Moja ya kitu kilitunyanyasa sana kwenye muziki wetu ni music videos. Wasanii walikuwa wanakimbilia South Africa kila siku, lakini kwa sasa nchi ina waongozaji wenye uwezo wa kufanya makubwa. Pongezi sana kwa director Kenny na director Ivan, sio rahisi kuwa kwenye hii listi. Najivunia uwepo wenu, mnajua mapenzi nilionayo kwenu, tukifikisha mbali hii tasnia. Aliweza kuandika Hanscana kupitia Insta story yake siku ya leo, na hii inatokana na baada ya kazi nyingi ama videos nyingi kufanya vizuri sana, na video hizo zimepita katika mikono ya madirekta kutoka Tanzania. Ukiangalia video ambayo ameifanya Harmonize, nyimbo ya Wote, amefanya Ivan, lakini ukiangalia nyimbo pia ya Harmonize ambayo ya Best Friend amefanya Kenny, nyimbo ya Rayvanny pamoja na Diamonds Nitongoze ameweza kuifanya director Ivan, lakini pia nyimbo ya Yatapita kafanya Ivan, na nyimbo ambazo zimekuwa on trending on YouTube kutokana na ubora wa kazi zao, lakini pia maudhui ambayo yamezidi kuonekana katika videos ambazo wamekuwa wakizifanya on series kutoka kwa wasanii mbalimbali. Na hii ni namna ambavyo tunatakiwa tujivunie kama Watanzania kuwa na baadhi ya madirekta ambao wamezidi kufanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava. So nitaka nikusogezee kile ambacho Hanscana ameweza kushare na sisi kuhusiana na taarifa hii. Hawa watu wana kapo nzuri. Ukimzungumzia Hanscana, ukamzungumzia director Ivan, ukimzungumzia Kenny, ni watu ambao wanaonekana wanaelewana, ukiachana na yale majungu ambayo wasanii wetu wako nayo, kama vile Diamond, Harmonize, Alikiba na watu kama hawa, lakini hawa ma legend, hawa ma giant katika utengenezaji na uongozaji wa videos, Hanscana pamoja na Kenny pamoja na Ivan wameonekana wakiwa kwenye chemistry nzuri ya ufanyaji wa kazi. And that is how we need kama Tanzania, and that is how we need kama watu ambao tunatamani kuiona industry yetu ya Bongo Flava inazidi kupenya mpaka huko abroad. Hii ni Touchline na hii ni Bongo Digital TV. Mimi ni Voice of Siraji on mic. Tukutane wakati mwingine.